Okay. Brother from another mother, karibu tena katika YouTube channel yangu, naitwa Talent, your brother, your brother, your brother. Bwana, leo na kitu kizuri kabisa. Leo ningependa kuelekeza namna ambavyo tunaweza kufanya mixing beat yetu kwa kutumia Cubase. So nimefundisha sana kwenye FL, so now tutakwenda kuelekezana namna ambavyo pia tunaweza kumix beat yetu katika FL Studio. It's very easy, very very simple. Basi naomba nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, basi naomba subscribe, bonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia, ili uwe ndugu yangu, uwe ndugu yetu katika familia hii ambayo tunapeana masomo haya mazuri kila itwayo leo. So kwanza kabisa ningependa tusikilize wimbo huu japo kwa kidogo, ambao tutakwenda kufanya mixing ya beat yake. So actual hakuna mixing katika vocal, hakuna chochote, so vocals zitakuwa ziko chini kidogo, ila tutajua jinsi ya kufanya. Ila cha muhimu ningependa masikio yako na umakini wako uelekezee katika beat, kwa sababu sitaelekeza masuala ya mixing ya vocal hapa. So tusikilize beat yetu jinsi ambavyo ina sound.
Katika safari ya kutafuta na kukosa, nimeamini Bwana wewe ndo mwokozi wangu. Shika maisha yangu kama moyo wangu, nakubali wewe ndo baba yangu.
So this is our instrumental. Hii ni Kwaito na ni nyimbo ya gospel kaimba Julie Brown and produced by me. So kama pia utakuwa unahitaji kujua namna ambavyo tunaweza kupiga beat kwa kutumia Cubase, unaweza kuacha comment, nikaandaa somo ambalo litatuelekeza namna ambavyo tunaweza tukapiga beat katika Cubase from the scratch, au sio? Let's do it. So ambacho labda ningependa kusema huwa kitu kizuri zaidi, vizuri zaidi ukaanza kumix instrument yako kwanza katika upande wa percussion, kwa sababu percussion ni vitu ambavyo almost vina play kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo vinanda vinakuwa vinaingia na kutoka, vinaingia na kutoka. So the basic ya song ipo katika drums. Umeona bana? Ikisema drums tunamaanisha hizo kick, snare, hi-hats na vitu kama hivyo hapo. So muhimu sana umix hivyo vitu. So kwanza kabisa utatengeneza group. Nimeshaelekeza namna ya kutengeneza group ya vinanda katika video ipo hapo. So kama hujaona basi unaweza ukatembelea ukajifunza namna ambavyo tunaweza tukatengeneza group yetu ya vinanda. So tutakwenda kusolo kwenye upande wa drums, then hapo tutakwenda kuanza mixing yetu. Yeah, kwa ito fulani hivi, au sio? Tafute hapa. So kitu cha kwanza kabisa vizuri zaidi kwanza ukazama kwenye plugin yenyewe kama yenyewe ili kuondoa yale mareverb na nini. Unazikuta kama hizi Purity zinakuwa zina effect. Ukija hapo kwenye mixer unakuta kuna reverb na nini, so hizi utakata ili tupate zile drums ambazo zitakuwa ziko dry. So nitarudisha hizi zikae kwenye zero. Yeah. Pia lazima uzingatie unapokuwa unafanya mixing, zingatia kabisa headroom, nafasi ambayo tunaweza tukabakisha kwa ajili ya kuja kufanya mastering hapo. Kama ukiangalia hapa beat yangu nikipiga inakuwa imepitiliza viwango. So utaweza kuja kufanya chochote baadaye katika masuala mazima ya mixing. So utakachokifanya utazilinki hizi percussion zetu utazilinki. Ngoja niangalie kama sijasahau nyingine. Na hii hapa. Yes. Utazilinki. Let me put everything to zero. Yeah. Kuna percussion nyingine hapa, unaangalia.
Hamna. So tutazilink hizi. Pap. Hii hapa ni kwa ajili ya kutanua na kufinya, kutanua na kufinya, kutanua na kufinya. Hii hapa ni kwa ajili ya kupandisha juu. Ukibonyeza hapa unakuwa unaona zile mita jinsi ambavyo zinacheza. So tutalink hizi. Maana ya kulink ni kwamba tuzishushe kwa pamoja ili kupata ile headroom huko katika master. Alafu then baada ya hapo tutaanza kupandisha sasa moja moja. Utashusha mpaka -9 hapa, ni kiwango kizuri. So then tutaangalia headroom katika master yetu. Yeah, still bado iko juu, bado iko juu kidogo. So tunashusha hii tupate headroom ya kutosha. Yeah. Yeah, I think hapa I like it. Okay. So tutakacho kingine tuta unlink sasa. Baada ya kulink tuta unlink, then tutaanza go through kifaa kimoja kimoja. Okay. Okay. Yes, tutaanza na kiki yetu. Okay, tuitoa kiki. Aha. Aha. Tutaangalia kiki ina hakisha isigonge mpaka kugonga huku kwenye nyekundu. Yeah, ikigonga hapa sio mbaya. Yeah, kwa sababu tunaangalia hapa -6. Yes. Unakuwa unashusha huku, unakuwa unashusha huku, unaangalia hapa. Usiangalie hizi namba hizi namba ni unashusha hizi, lakini hizi za pembeni ni baada ya kushusha inakuwa ina piki kwenye ngapi. Kwa hiyo tunaangalia hizi ambazo zinakuwa zina piki. Okay, so tuta balance. Then baada ya hapo, kwa sababu kiki haitakiwi kusema neno, basi tutaikata hai. Yeah, kiki huwa haitakiwi kuzungumza. So tutakuja kwenye snare. Snare yetu ina marivebu, tutabidi tuyatoe marivebu. Yeah, iwe hivi. Tutaangalia inachezea minus 3.6. Hapo sio mbaya. Pia tunaweza tukaja pia uwe mtu wa kuangalia sana headroom yako jinsi ambavyo inaenda. Yeah. Okay. So kitu kitakachofuata kuna hizi hi-hats. So lazima zipishane kwa namba ili kupata ile ladha. Alafu kingine ambacho nataka ni sawa, kisha hizi percussion zako nakuwa unazikata low. Usifanye equalization. Equalization sio nzuri sana, huwa inaharibu mziki sometimes. Kwa hiyo tujitahidi sana kuto kufanya equalization nyingi katika percussion zetu. Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kutafuta percussion ambazo zina ubora, drums ambazo zina ubora, snare ambazo zina ubora, ili isikuie wewe kazi katika kuanza kuhangaika na mixing na manini na manini, itakula muda wako sana. Umeona? Yeah. Pia usipunguze sana vitu vyako. Punguza sana, nataka kuja kufanya mastering vitu vinakuwa havina punch. Okay.
Okay, kuna hii tom, kata tu low hapa basi. Okay, so baada hapo kuna hii hats nyingine kama kawaida tutakata tu low. So kwa sababu hapa kutakuwa kuna tom hapo, kuna hats nyingine hapa juu, nafikiri nayo tunge hii, kwa sababu hii inasikika upande kwa mimi kwenye huku ninavyosikia ni upande wa kushoto, kwa hii ndio ipeleka upande wa kulia ili kusudi zisiingiliane. Nitaipunguza tena kidogo. Okay, kuna nini kingine? Hamna. Okay, hapo ndo upande wa percussion jinsi ambavyo unasikika. Tuangalie headroom yetu. Headroom ni ile nafasi ambayo inakubakisha wewe kuweza kuja kufanya vitu vingine katika mixing yako. Let's say like mastering na vitu kama hivyo hapo. Compressor. Okay, yani haina shida hata kama ukiona headroom bado haiko vile, unaweza ukaja ukashusha hapa au unaweza ukaja ukashusha pia kwenye group ili kuendelea kupata nafasi. More headroom, more things you can put. Okay, vile ambavyo unaacha headroom ndio vile ambavyo unapata nafasi ya kuendelea kuja kufanya compression au kuja kufanya mambo mengi katika uwanja wako wa mastering. Kwa hiyo ndio maana headroom ni nafasi. So baada ya hapo utakuja kwenye chords. Akisha baada ya kumaliza drums, akisha unakuwa una mix vile vitu vya msingi sana kabla ya kuja kwenye zile njonjo sifi. Usianze kumix sijui kafilimbi, sijui ka saxophone. Anza kumix zile many things ambazo zinakuwa zinatembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa muziki wako. Alafu hivi vingine waga vinafuata. So hizi hapa ndo chord zetu. So actual utakachokifanya kama kawaida ni kukata low. Usikate sana. Pia hakikisha wakati unafanya mixing sauti yako ya muziki inakuwa iko chini. Sauti yako ikiwa chini pia inaweza kukusaidia kuweza kujua ambacho kiko juu sana au kile ambacho kiko chini sana. Au labda kitu kingine unaweza kutumia hii plugin ukaweka mono hapa, kila kitu kisaundi mono, pia hii kuwezesha kukusanya muziki wako center ili kusudi uweze kusikia kwa urahisi vile vitu ambavyo viko juu au ambavyo viko chini sana, kwa in case kwa wale ambao hatuna monitor. Yeah, hizi VST hazitakiwi hivi vinanda hazitakiwi sana vipambane sana na percussion. Lazima vitu vipeane nafasi kwa ukubwa. Hapa tupo kwenye upande wa bezi. Pia bezi huwa haitakiwi kuimba, kwa hiyo tutakata tu hizi low, hizi high, then tutai balance. Usishushe sana bezi. Okay, so baada ya hapo nini kingine nimepiga hapa? Tusikie. Ya, kuna gitaa hapa iko juu sana. Pia hii tunaweza tukaipani. Pia kama unatumia Nexus toa haya ma delays. Yeah. Then tutaishusha.
Sorry, kama utakuwa umeweka plugin ile ya mono, kama wewe ambao unatumia speaker ambazo hazina quality, basi hakikisha usipani kwanza, kwa sababu utakuwa unasikia kitu kikiwa left or right. Utabalance kwanza mpaka utakapokuja kukitoa kile. Okay. Nafuata ni hii. Hii nini? Hapa kuna magitaa gitaa hapa. So tunaweza tukatumia reverb ili kusudi na kupata ile interesting, unajua gitaa likiwa kavu sana linakuwa kama linaboa hivi. So hapa nimetumia preset. Nimetumia preset hapa, unaweza ukazipata hapa ya hii. So naweza nikaweka na delay ili kupata yani ile feeling ya delay yenyewe, si unajua? Yeah. Tumia hii. Ya tuone. Tutafuta ile ambayo inaendana na tempo ya beat yetu. Utatumia hii silence. Au tukanyonga pia. Hakikisha una balance reverb yako vizuri na madelay yako, kwa sababu sometimes yakizidi yanakuwa yanasababisha mixing inakuwa mbaya. Okay. Sitagusa vocal kwa sababu sipo kwa ajili ya kuelekeza vocal. Kwa hiyo vocal sitagusa. Okay. Hapa kuna spakota, spakota, wewe spakota.
Ndo mwokozi wa, ndo mwokozi, ndo
Utakata tu low. Kisha unakata tu low, wala usihangaike na huko. Yes. Sasa tunaweza tukatoa ile plugin yetu ya mono. Yeah. So still bado kama unaona mbona kama bado kuna vitu viko juu, viko juu. Sasa kwa mfano umesha balance sasa na umeona umerudi katika, umetoa baada ya kile cha mono, umeona kama vitu viko juu. Sasa cha muhimu utachukua vile vinanda vyako. Vinanda si ndio hivi. Kama hii hapa ina madelay sana ya kutoa. Nitachukua vinanda vyangu. Bezi nitaacha.
Then nitavilink kama nilivyolinki zile percussion, alafu nitakuwa nazishusha kwa pamoja sasa. Ya, ila usishushe sana ili kusudi usije ukakosa ile vibe ya beat. Okay, tunarudisha katika mono sasa ili tuweze kujua inakuwaje. Yeah. The beat is sound good, the beat is sound good. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hapa, kitu kingine ni kwamba tutakachokifanya hapa sasa, tutaangalia huku kwenye headroom yetu tumepata nafasi ya kutosha, ili kama bado tunaweza tukashusha vifaa vyetu. Ya beat ina sound good, lakini inakuwa inafika hadi kule juu. Kwa cha muhimu sasa tutaishusha kwenye hii group yetu ambayo tumeweka haya mazaga yetu, au maybe tunaweza tukapunguzia hapa kwenye master, au master unaweza ukaacha ukapunguzia hapa kwenye group ukavisendi vyote. So ngoja labda tuvisendi, ngoja labda tuvisendi katika group. Yeah, vyote vipo. Sasa tutavishusha huku, tunaangalia ile headroom na nafasi yetu ambayo inaweza kubaki. Hakikisha headroom yako inakuwa unapata ule ublue blue huku. Yani ublue blue wa mwingi kuliko unjano njano kwenda juu. So let's say kwa mfano labda maybe tunataka tufanye mastering hapa. Sawa. Mimi napendaga tuelekezane vitu kwa vitendo. Okay. Maybe nataka tufanye mastering hapa. So nitatumia hii, yes, ili kuangalia na mita zangu jinsi ambavyo zitakavyokuwa zinasoma. Okay. Nitakaa chini, nitatumia FabFilter. Nafanya mastering ya uongo na kweli hapa tu. Nimekata hizo lows kwa ajili ya kuondoa hizo nini rumbles, vitu ambavyo havina maana. So okay, nitatumia hii, nitatumia preset ya punch, then nitaanza kuongeza beat ya yeah, okay. So kama mziki wako utakuwa una peak unagonga hapa kwenye zero na bado haumizi, that means umefanya leveling vizuri. So kama vitakuwa vinakwenda labda vina peak vinaumiza, so cha kushauri unaweza ukaja huku ukaishusha tena biti au ukatumia compression, yeah, katika kufanya msawazo wa hivyo vitu, sawa eh? Au unaweza kutumia compression, lakini Njia nzuri zaidi ni kutumia hiyo njia ya kupunguza tu sauti na kuwa haina complication. So unakuwa unaongeza, lakini unahakikisha beat yako inakuwa haiumizi. Okay, hiyo nimejaribu tu kufanya pre-mastering. Hii so mastering official. Jaribu kuangalia je, vyombo vyangu vitaumiza. Yeah. Ngoja tu viplay vikiwa viko vyenyewe kama vyenyewe. Yeah, so hicho ambacho nimekupa hapa ni yani ni ile vision, ile idea ya wapi unaweza ukaanzia, wapi ukamaliza. Kwa hiyo usikariri ukaenda kuhamishia kwenye project yako kama ilivyo. Hii ni ideas, unachukua ideas, unaongeza na vitu vyako, unachanganya, unapata kitu kizuri. Sawa? Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya maybe mastering, mixing katika Cubase. Sio ngumu na wala haina tofauti na kwenye FL, mambo ni yale yale. Thanks kwa kunifuatilia, ni Talent, subscribe, like, share, comment kama kuna mahali hujaelewa, kama kuna mahali unataka tukazie zaidi, au nicheke kupitia namba 0719368745. Sina la ziada, tukutane muda na siku nyingine kama leo. Ndugu yangu niseme kwa heri.